Mimi nataka kujua huyo Sophie.
Hata mimi nataka kujua hiyo Brayo.
Nataka kumjua mimi.
Hata mimi nataka kumjua, ala.
Sasa umjua aje?
Nimjua aje kama vile wewe unataka kumjua Sophie hivyo ndo mimi nataka kujua hiyo wako.
Mimi nataka kujua huyo mwenye anakujanga kwa nyumba yangu bila ruhusa yangu.
Si hata mimi nataka kujua huyo nani anakuanga na wewe wakati siko niko job.
Mimi sijileta huyo Brayo kwa nyumba yangu mimi.
Hata mimi sijawahi leta hiyo Sophie kwa nyumba yangu.
Ulimleta?
Mimi sijawahi mleta, wewe ndo ulimleta Brayo.
Kwa nini ukamleta yeye mwenyewe akakuja kwangu?
Bana, mimi wewe tuachane bana. Kama iko hivyo mimi hutajua huyo Sophie vile unatamani kumjua.
Oh, ni yule cousin mnakulananga na yeye. Mambo vipi? Rada ni gani Johncena Silver? Kawaida yetu kama kawaida. Make sure umesubscribe kwa Johncena Silver na The Silver Family pia ndio subscribe. Mwenye ako nyuma ya kamera anaitwa Lamonike. Make sure umeenda naye kwa channel yake usubscribe. Kuna story anaendeleza na Masai. Sasa mambo ilichemka kwa channel yake, nenda mcheki yule Masai wa yule msichana alikuwa anatoka Saudi Arabia. Sasa niko kwa sherehe bado. Nakwambia hii sherehe bado na watu na makapo wengi sana walikuja hapa kusherehekea kwa rafiki yao. Sasa iko hivi, niko na Moni, niko na anaitwa nani bro?
Devi.
Devi. Sasa niko na Moni na Devi. Unaitwa nani?
Moni.
Moni. Na we Devi. Huyu ni nani?
Huyu ni girlfriend wangu yani.
Girlfriend yako. Uko na miaka mingapi girlfriend?
Niko na 22 years.
Na uko na mingapi?
Mimi niko na 24.
24 years. Iko sawa kabisa. Huyu ni girlfriend. Sasa tunataka kufanya kitu inaitwa loyalty test. Unajua loyalty?
Ah, mimi sijui.
Yeah, sasa unajua mimi niliwaambia shika simu kwa mkono, nataka tufanye show inaenda kwa TV. Hawajajua hata kenye tunafanya, lakini ndio hii. Unaona simu ndio hizo wameshika. Ile ni kitu inaitwa unabadilishana simu. Unaona kama mtu anakudanganya. Kama anakucheat. Unajua kucheat, si ndio? Wewe unajua kucheat?
Yes.
Umei cheat? Unajua kucheat kabisa?
Uh-uh.
Haujui?
Eh.
Wewe unajua kucheat?
Ah, mimi sijui kucheat.
Hujui. Sasa si umedate muda gani?
Ah, tuko na 3 years sasa hii.
3 years. Ni hivyo?
Yes.
Sasa mnapanga mkuje kuoana kabisa, si ndio?
Yes.
Mnapendana ya ukweli.
Yes.
Mimi kwa natakaje tubadilishane simu tuone kama angalie kwa simu yako na angalie kwa simu yake. Unapenda percentage ngapi?
95.
95 na wewe?
Mimi niko 100.
100 umejaza kabisa. Amejaza boyfriend yake amejaza kabisa 100. 95 mbona 5 umpei?
Najipenda mimi mwenyewe.
Unajipenda mwenyewe sasa iko sawa.
Yeah.
Si mko sawa kubadilishana simu? Si nikae katikati sio?
Haina shida. Eh.
Ama mama anaweza kataa. Nikae katikati.
Yes, haina shida.
Haina shida. Moni na Devi, si mbadilishane simu tuangalie.
Yes.
Muangalie, kila mtu angalie kwa simu yake hivi. Alafu kukula mmekula ama bado? Sherehe imeanza?
Ah, sherehe ishaanza sasa hivi tunamalizia malizia lakini bado bado bado
Ishaanza. Kwa hivyo kukula bado. Njaa, una njaa mbaya.
Eh.
Kukula bado. Sasa hii kitu najua tufanye mbio mbio muende kukula. So angalia kwa message mbio mbio. Kama password iko unamwambia nakuwekea password. Amekuwekea password, si ndio? Umeweka pasi.
Haito hapo basi.
Mbona hamtaki kila mtu ajue password ya mwingine?
Unajua for security purpose, simu kazini nini, si unaelewa yani.
Oh, by the way. Au sio, naelewa.
Kwa hivyo sasa.
Kazini, ingia tu, ukiona makosa uulize huyu ni nani? Unaingia tu. Michelle, kuna Michelle hapo pia unaangalia unauliza hii ni nani?
Ya, nikuulize na huyu Brian ni nani?
Hiyo ni kazini yangu.
Kazini yako anakuita babe?
Unajua kwa kabila yetu sasa kama uko na sister lazima umuite babe.
Eh. Eh.
Si eti ni jina baya.
Ai, vile naona hapa bana unanicheza. Juu naona hapa akikuuliza mbona leo tokelezei mitana kuna sherehe. Kwani kuna nini bana?
Unajua huyo kazini yangu tunakuanga through na yeye ndo maana.
Ai, dhuru aje. Unajua hata kama ni kazi bana, anakuita mpaka my dear, sijui tena na hapa ni kama mlikuwa mmekutana. Sasa hapa mimi sijui nini kinaendelea. Mbona hivyo lakini?
Si tulikuwa kwa sherehe yake.
Babe, babe wapi bana? Babe wapi? Sherehe wapi?
Eh?
Mbona mimi upendangi tukienda sherehe kama vile ulienda na yeye sherehe. Leo ndo nimekuona leo.
Saa zingine naenda peke yake, anajificha.
Saa zingine anaenda peke yake anajificha, lakini leo hii simu juu anakanga password kila mahali, si hapa peke yake, kwa WhatsApp naona hapa zinaingia. Anakuuliza mbona leo umepotea?
Zinaingia zikitoka.
Kwani zinaingia tu kitoka hapa vizuri. Naona vile anasema anakuuliza mbona umezipu hivyo leo? Juu leo
Hujamuongelesha, yeye uko busy. Mwambie uko kwa sherehe na boyfriend yako sasa.
Mbona hujamwambia hapa? Mimi naona hapa tu ni kama ulikuwa unataka umesahau hata kumblock. Unaona? Ni sababu unaona vitu hapa vile zinafuatana.
Sasa ni block kazini yangu aje na ni kama ni brother yangu.
Kazi ni anakuita baby.
Uita babe.
Ai, hapana.
Si nimekwambia lazima aniite hivyo.
Oh, ama oh, ni yule kazi ni mnakulananga na yeye.
Ah ah.
Yule yani kidogo kidogo ya kuiba.
Mm-mm.
Ya kutoana stress. Cousin bestie bestie.
Eh.
Umesikia cousin bestie bestie jubui?
Ai, na hata mlikuwa mbaya na yeye bana. Hapa naona akikuuliza eti mlikuwa eti anakuuliza aje? Mbona babe leo ulikuwa hauna moods? Kwani imeenda aje? Mbona unanidanganya hivyo shwari?
Unajua hiyo day nilikuwa nimetoka job na nilikuwa nimechoka ile mbaya.
Mimi mwenyewe. Kwani kasi yako mnakutana basi hiyo masaa bana? Hii ni kitu unanidanganya bana.
Ah.
Sasa inabidi kwa nini unanidanganya?
Ah ah.
Mimi najitolea kama mwanaume.
Aki nisamee, si umchati umuulize.
Mbona mimi mchatia aje? Mimi naona vizuri hii ni kitu inaendelea.
Aki
Na naona kila
Kama
nisamee.
kitu.
kile kitu iko hapa mimi naona vizuri vile anakuuliza, anakuuliza sijui eti hiyo siku hukuwa na mtu, sijui hata vile nilikuwa nakushika yani hata hukuwa na mtu, mbona kwa nini unanifanyia hivyo shwari?
Aki nisamee.
Kwa nini?
Aki nisamee.
Kwa nini unanifanyia hivyo?
Nisamee, sitarudia tena.
Sasa nisamee aje? Hii miaka yote
Na mbona ulikuwa
Sitarudia tena.
mitatu.
unadanganya?
Mbona ulikuwa unanidanganya na unanishidia kuniambia mimi na number 1? Mimi number 1 wapi? Na mpaka wazae wanajua.
Unajua mi niliona wewe ukuwa uko serious na mimi.
Kwa hivyo ni ukweli ulikuwa unanidanganya. Kwa nini ulikuwa unanidanganya? Kwa nini ulikuwa unanidanganya? Eh? Kwa nini ulikuwa unanidanganya?
Aki nisamee.
Eh? Kwa nini ulikuwa unanidanganya? Kwa nini ulikuwa unanidanganya bana?
Nisamee.
Eh? Mimi natoa pesa zangu zote juu yako yani.
Naomba nisamee. Naomba msamaha tu.
Nimekufungulia mpaka saluni na unanidanganya.
Nisamee tu.
Eh?
Naomba msamaha.
Naweza kuua bana. Si vyema kudanganya mtu anayekupenda.
Nisamee tu.
Eh?
Nisamee tu.
Kwa nini?
Umefungua saluni kabisa.
Nimemfungulia mpaka saluni, kila kitu mimi ndo nalipa. Nyumba ni mimi nalipa. Yeye saa hii ako sawa, nilimpata hata hakuwa hivi gargari. Saa hii unaona vile anadunga. Unaona vile saa hii ako smart. Saa hii ananidanganya. Mbona ulikuwa unanidanganya?
Kweli ako smart kweli kweli. Hata nikipata njiani nakatia.
Mimi sidhani kama tutarudiana tena.
Naomba msamaha.
Msamaha aje?
Nisamee tu.
Songa tu mbele muombe msamaha.
Unajua sasa hata nini?
Muongee tu, ongea bana.
Nini?
Naomba msamaha tu, sitarudia tena.
Na mbona ulikuwa unadanganya? Unajua uongo ni mbaya.
Mbona ulikuwa unadanganya?
Mi niliona uko serious na mimi.
Na mpaka amekufungulia saluni alafu yuko serious.
Aje ni nini? Nimekufungulia mpaka saluni. Wapi ama yeah.
Hivyo ndio mnajiteteaga, si ndio?
Naomba msamaha tu.
Siko serious aje. Leo ninakuita, si ningetafuta mtu mwingine niite. Mbona nikaona
Unajua mi niliona kumeet na wewe imekuwa gori tu.
si unaelewa mambo ya kazi.
Nikikwambia tumeet unakataa tu.
Mimi huwa niko kazi juu yako, unaona?
Na kazi muhimu, ungekuwa una kazi angekupenda.
Na hustle juu yako, unaona? Ningekuwa sina kazi na sina pesa ungenipenda, unaona?
Naomba msamaha tu, sitarudia tena.
Sasa hivi vile mimi nakuletea.
Hata hiyo namba ya huyo unamuita hivyo nitadelete tu.
Hata mimi simu nitachukua. Simu yenyewe nitachukua. Mimi ndo nilikununulia hii simu.
Ah ah.
Huyu Brayo mbona anakuingililia hivyo? Ni kama anakujua kuniliko mimi.
Naomba msamaha tu.
Mpaka akakudara ukashindwa kukuleta moods zikatoka.
Mimi nakaa na wewe, ninaenda kwa nyumba na wewe, sioni chochote chenye unafanya.
Naomba msamaha.
Kumbe Brayo ndo anaharibu mambo hapo.
Naomba msamaha tu, sitarudia tena.
Ai, si vyema bana. Mimi sioni kama nitakusamea walai.
Naomba tu nisamee. Na tuishi venye tu tulikuwa tunaishi tu.
Ndio nitakusamea sasa. Mimi nitakusamea, lakini saa hii vile nahisi kwa saa hii. Kwanza wacha sherehe ziishe. Zikiisha hivyo tutajuana vile tutafanya. Zikiisha tu, kama kuna kitu kingine unataka kuniambia.
Na angalia simu ama yako umeogopa.
Sasa ndio hiyo.
Hey, kuna Sophie na kuna mwingine hapa. Na Sophie ni nani kwako?
Kwa sababu ni best yangu bana.
Best yako kiaje?
Huyo ni best tu, kama vile mtu anakuanga na best yake. Mimi sinanga maneno na yeye. Hata unaona yeye ndo ananiuliza mambo. Unaona hapo mahali nimemwanza.
Hey. Mpaka anakuita sweetheart. Mbona ile day ulinicheat?
Hiyo ni majina ya kisasa, lazima hata wewe unaweza kukuita tu sita na maisha yaendelee.
Ah ah. Ah ah.
Maneno, hebu angalia vizuri kama kuna kitu ame.
Hey. Ah ah, mi nakataa tu. Au kama hata anakuuliza mbona ile day ukaenda hivi hivi tu, huku nipe ile do. Kwani ni do ngapi?
Mimi huwa nafanya kazi unaona, na mahali huwa yeye anakuwa huwa ako na kama kioski hivi.
Ya kuuza kama soda. Tukitoka kazi tunapitia hapa.
Na si jana tu mlimit. Si mlimit na yeye jana.
Mimi nilikuwa namlipa pesa zake zenye nilikuwa nazo, ndio maana unasikia akiuliza doo zake ziko wapi.
Mpaka anakuuliza uko na nani kwa nyumba akuje.
Si ni wewe, kwani kuna mtu mwingine anaweza kuwa na yeye kwa nyumba?
Na wewe mwenyewe ukamwambia uko peke yako. Kumaanisha ile hiyo time yenye nilikuwa job alikuja.
Alikuja aje? Mbona wewe unanicheat? Hata mimi
Najua.
Maana messages zinaonyesha hapa. Alikuja kama huyu hayuko. Bado nimwambia uko peke yako kwa nyumba.
Na akienda akakwambia anataka wewe uende kwake. Na si wewe mwenyewe ulienda ukamwambia sawa.
ndio nilienda juu yeye ni kama tu unaona.
Alafu hapa birthday yangu iko mwezi wa 5 tarehe 5. Birthday yake. Kumwambia utampea surprise. Unataka kumnunulia surprise gani?
Huyu wakati nilijua huyu ananidanganya, mimi niliamua tu kimwanaume, unaona, kucheza chini, unaona. Juu niliona mimi nikaanza sasa kuchukua na Sophie tu.
Ukaanza pia wewe kukulana na Sophie. Huyo Sophie yuko wapi?
Sasa hii Sophie hayuko karibu saa hii.
Unaweza taka kujua Sophie?
Mi nataka kumjua.
Na wewe unaweza taka kujua huyo Brayo?
Mimi nataka kumjua. Naweza taka kujua.
Hiyo watu kama unataka tufanye hiyo kitu follow up, sema hapo hapo kwa comment. Unajua mimi napenda kufuatilia Sophie tujue Brayo ni nani. Tukutane nao kwa meza moja.
Eh.
Ama utaki Brayo ajulikane?
Nataka tu ajulikane.
Na huyo Sophie pia ajulikane.
Eh.
Huyo Brayo wako ajulikane.
Eh.
Sasa wewe unataka muachane muendelee. Unataka kwamba msamaha juu amecheat na wewe ndio ulifanya mkaanza kucheat.
Mi nataka anisamee tu.
Unampenda.
Nampenda.
Ndio wewe ongea na yeye kama atakusamea.
Niambie.
Mi naomba tu nisamee. Sitarudia tena. Yeah.
Kama utarudia tena na mimi tumetoka mbali na wewe.
Mi nataka kujua huyo Sophie.
Hata mimi nataka kujua huyo Brayo.
Nataka kumjua mimi.
Hata mimi nataka kumjua, ala.
Sasa umjua aje?
Nimjua aje kama vile wewe unataka kumjua Sophie, hivyo ndo mimi nataka kujua huyo wako.
Mi nataka kujua huyo mwenye anakujanga kwa nyumba yangu bila ruhusa yangu.
Si hata mimi nataka kujua huyo nani anakuanga na wewe wakati siko niko job.
Mi sijaileta huyo Brayo kwa nyumba yangu mimi.
Hata mimi sijawahi leta hiyo Sophie kwa nyumba yangu.
Ulimleta.
Mimi sijawahi mleta, wewe ndo ulimleta Brayo.
Kwa nini ukamleta yeye mwenyewe akakuja kwangu?
Bana, mimi wewe tuachane bana. Kama iko hivyo mimi hutajua huyo Sophie vile unatamani kumjua. Wewe tutaonana na wewe.
Ai, mi nataka kujua huyu unamuita Sophie.
Hakuna hata wewe.
Lazima nimjue mimi.
Hata mimi nataka kumjua huyo Brayo ni nani. Na hata mimi nataka kumjua huyo Brayo ni nani.
Mi sitakaa na wewe bila kujua huyu unamuita Sophie ni nani.
Bado unadhani hata mimi sitakaa na wewe bila kujua huyo Sophie ni nani na huyo Brayo ni nani kwako bana. Sophie achana na yeye na mimi kama unataka tuishi, achana na Sophie. Lakini kama unataka kumjua mimi sioni kama tutaendelea na wewe.
Mi nataka kujua huyu unamuita Sophie mwenye anakujanga kwa nyumba yangu bila ruhusa yangu.
Na yeye Brayo ni nani kwako? Hiyo ndo na mimi nataka kujua.
Mi sijaimleta kwako.
Huyu mwenye anakuita bana.
Sijaimleta.
Nitajua aje? Na ninaona message hapa vile mnaongea na yeye. Hata akikudara mimi naona hapa vizuri mlikuwa na yeye, hata baa mlikuwa na yeye, hata baa nyingine ilikuwa huko mlikuwa na yeye. Hiyo ni nini unanifanyia?
Naye Sophie, mi na Brayo hatujai date.
Haya basi nataka huyo Sophie kumjua ni nani ndo nikusamee. Kama unataka msamaha wangu, nijue huyo Sophie ni nani,
Ai.
Sophie ama Brayo?
huyo Brayo ni nani. Juu mimi kwangu kujua huyo nini Sophie itakuwa vigumu sana kama uleti huyo Brayo. Mimi ndo nimekupata makosa na mimi nilijua tu.
Ha.
Ndio maana nikafanya hiyo yote.
Ulijua aje?
Nilijua tu kama ulikuwa unacheza.
Kwa hivyo alikuwa alijua mapema, kwa hivyo alikuwa anajua mapema.
Mimi nilikuwa nimenyamazia tu, lakini mimi sijawahi kuambia. Leo sasa hii kwa hii reality ndo nimejua zaidi.
Na mi mwenyewe nilijua Sofia anakujanga kwangu.
Ili hukujua, mimi ndo nilikuwa mtu wa kwanza kujua.
Nilijua tu.
Mimi ndo mtu wa kwanza kujua.
Kwani wangu na umefunga watu wa plot macho.
Mimi kazi ya Mungu haina makosa, niangalie unione. Kazi ya Mungu ndo haina makosa. Mimi ni mwadisa. Kwa hivyo mimi usinione kama mimi niko na makosa, lakini wachana na mambo ya Sophie please. Mimi nataka kujua huyo Brayo kwanza.
Na mi siwezi achana na hayo maneno before nijue huyo unamuita hivyo.
Haya basi si tuachane. Kama kuna kitu kingine. Tuachane kama iko hivyo tuachane. Mimi nitatafuta huyo na wewe
Sasa kama hataki kukusamea, unajua huwezi force. You can't force.
Nisamee tu, sitarudia tena.
basi na nitakusamea, lakini mimi nataka kumjua huyo Brayo. Huyo tu. Ukiniambia Brayo ndo huyu, maisha itakuwa sawa.
Kama wewe mwenyewe unataka kujua huyu na Brayo na mimi nakwambia nataka kujua Sophie unakataa. Si unisamee tu na tuendelee.
Mimi hiyo story bana, tuachane tu. Hakuna haja ya tuendelee na maisha bana. Hiyo ni tunaharibiana tu wakati hapa.
Nisamee tu na nisamee tu.
Niko na kazi mingi ya kufanya bana.
Hata mimi mwenyewe si niko na kazi ingine ya kufanya.
Ah, si ufanye vile unataka basi mimi, lakini mambo ya Sophie uachana nayo.
We nisamee tu.
Please, uachana na mambo ya Sophie.
Nisamee tu.
Lakini mimi nataka kujua Brayo, kuna kitu mbaya kama unalisha mtu, una kile kitu una nini, unaenda kuna una hustle, kazi ndio hii hakuna, lakini una hustle na kuletea na kufungulia saluni na unanichezea. Hiyo ni nini?
Si nimekwambia unisamee tu na tuendelee tu.
Na hiyo muda yote 3 years, kwa nini hukuja kitambo niambie kuna jamaa anakusumbua? Si ningeelewa kama mwanaume, mbona unanifanyia hivi? What do you expect?
Na mbona mimi mwenyewe nikapata bibi kwa nyumba yangu?
Hukumpata hapa ndo umejua. Hukumpata.
Eh.
Hukumpata hapa ndo umejua. Hukumpata.
We nisamee tu.
Ah, hiyo kukusamea hapana. Haki ya Mungu hiyo kukusamea.
Nisamee tu.
Haya, si twende unionyeshe huyo Brian nani? Twende. Kama una
Na wewe si twende unionyeshe huyu unamuita Sophie ni nani?
kwanza twende unionyeshe huyo Brian, mambo ya Sophie baadaye. Twende kwanza nijue huyo Brian ni nani. Juu yeye ni mwanaume kama mimi.
Na mimi siwezi enda before unionyeshe huyu unamuita Sophie ni nani.
Sophie hayuko huku, hata kama nitamtafuta hayuko huku.
Hata Brayo hayuko huku.
Kumjua ako wapi tena? Si unaona hiyo ni mchezo bado itakuwa inaendelea.
Ashae.
Kwa hivyo tuachane tu, haina haja.
Ah ah.
Tuachane tu.
Ah ah, nisamee tu.
Mimi niendelee na sherehe zangu, wewe uende zako. Haina shida.
Ah ah. Nisamee tu na tuendelee tu.
Leo ndo nimejua, leo ndo nimejua ukweli. Leo ndo nimejua ukweli leo.
Nisamee tu.
Leo ndo nimejua ukweli kwamba unanidanganyanga. Na hiyo si poa.
Ah ah. Si hata mwenyewe unanicheat.
Wewe umekuwa ukinicheat for 3 years. Nikijua na huyo Brayo wako. Brayo, Brayo, Brayo au kila siku. Kwa simu unamwandika format. Mimi najua kila kitu yote. Yote nishajua, yote nishajua,
Nisamee tu.
Ni mkora, si ndio?
najifanya wewe ni mkora tu, nishajua. Unamwandika format, sometimes unamwandika delete. Unamwandika tena jina yako. Sinajua.
Nisamee tu.
Ah, hiyo kukusamea nayo itakuwa vingumu bana.
Acha niongee na yeye kama atakusamea, sawa? Bro, unajua nini?